Tunatolea ufafanuzi ushuhuda ambao umeutoa wewe mwanangu Irene. Ni ushuhuda mkubwa sana, ni ushuhuda mkubwa na sio ushuhuda mdogo mdogo kama tunavyozani. Tatizo watu wengi wa Kipentekoste wamezoea kuchukua mambo madogo kwa udogo. Amen. Lakini nataka nikwambie sio dogo hilo jambo. Mwanangu, umesema jana ulikuja, ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 11.
Saa 11.
Ndiyo.
Ulipofika ukagonga mara ya kwanza na ukijua kwamba baba yuko hapa kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukagonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ukasikia sauti, nimeitika kabisa.
Nikagonga. Sauti. Ndiyo.
Alafu ukaona sifungui mlango.
Nikaona ufungue mlango, ndiyo.
Sasa wewe ukafanyaje? Ukachukua funguo, ukasema hapa dawa ni kufungua, ili ujithibitishie unachoona, unachosikia ni sahihi au sio sahihi.
Nikabidi.
Sasa nataka nikwambie, mke wangu anasema muda ule wakati unagonga nilikuwa nyumbani.
Ndiyo.
Ni kweli mama Prophet, nilikuwa nyumbani. Sasa muda ule anakwambia nenda kule kafanye usafi, wakati yeye anajua mimi niko nyumbani.
Ndiyo.
Sasa wewe ulipofika ukagonga hapa mlango, ukasikia mtu anaitika mara ya tatu kwa sauti nzito.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna wakati mwingine nawekaga vitu hapa fulani na kupumzikiaga hapa nikiwa nimeomba sana. Sasa anasema akajiridhisha, akachukua funguo, akaenda akafungua mlangoni, akaangalia, mbona namuona baba yuko pale amepumzika. Ndivyo ilivyokuwa.
Ndiyo.
Sasa ukachanganyikiwa, ukafunga mlango, ukaondoka bila kufanya usafi.
Ndiyo.
Sasa mtu unapoanza kufikiri kwamba hasa ni nani yule aliye kanisani ni nani na yule aliye kule nyumbani ni nani? Nikawa nimewambiaje?
Sema ni malaika anayefanya kazi.
Sijasema hivyo. Nikamwambia yule aliyekuwa hapa nilikuwa ni mimi mwenyewe, na aliyekuwa kule nyumbani kwa mke wangu nilikuwa ni mimi mwenyewe. Si nimekujibu hivyo? Mkasema naomba utufafanulie ilikuwaje. Sio?
Eh.
Kwa maana tafsiri iko hivi, mimi Prophet Nyundo ninafanya kazi na malaika ambaye kuna wakati mwingine nikifanya kazi nikifanya kama nafanya maombi, mtu yuko Muhimbili au yuko wapi, akasema niko Muhimbili hapa, naomba niombee, tunaingia theater sasa hivi.
Amina.
Muda huu nikiwa hapa ninaweza nikamtuma huyo malaika ambaye anafanya kazi na mimi, nikasema malaika ambaye unafanya kazi na mimi, nenda moja kwa moja mpaka Muhimbili na ukafanye huduma pale na akawe mzima yule mtu sasa. Watu watakao kama watu wananifahamu pale Muhimbili watashangaa sura ya Prophet Nyundo imefika pale, lakini niko hapa. Yule malaika anavaa sura ya uhusika, anavaa sura yangu, anaenda kufanya tukio pale la uponyaji pale Muhimbili. Unashangaa tayari watu wanaanza kunipigia, baba tumekuona hapa Muhimbili. Ataniona ninavyoingia, hata niona wakati natoka. Wakati naingia ninakuwa nimeingia, lakini wakati wa kutoka hata niona, kwa sababu ninakuwa ni malaika ambaye hata kuja kwa mapenzi yenu, hata toka kwa mapenzi yenu. Maanake mwanangu alipokuwa ananiona hapa naitika na anapiga hodi naitika, nilikuwepo hapa. Maanake aliyekuwepo hapa alikuwa ni malaika ambaye anafanya kazi na mimi, alikuwepo hapa. Watu kigelegele kiko wapi?
Amen.
Maanake malaika ambaye alikuwa anafanya kazi na mimi, anayefanya kazi na mimi alikuwepo amepumzika hapa.
Amina.
Na alipoita mara tatu mwanangu ndiye aliyeitika. Na yule kule mke wangu nyumbani ananiona kule na kunywa chai.
Amen.
Hey, kuna mambo ya ajabu sana. Huku yupo na kule yupo. Hey! Akasema huku yupo na kule yupo. Hebu tembea na Mungu.
Amin.
Kuna utamu. Tembea na Mungu, kuna utamu wa kutembea na Mungu wewe.
Amina.
Unajigawagawa. Unajigawa?
Dawa.
Sasa vipi mwanangu?
Amin.
Ukasema hivi, ukamwambia mama Prophet, ninachokiona ni kama naota ndoto, sio?
Amini, nilivyomuuliza akaniambia mbona baba yupo nyumbani, nikasema basi ambaye yupo nyumbani sio baba, ila ambaye yupo kanisani ndo baba.
Aliye kanisani ndio baba, lakini aliye kule nyumbani sio baba.
Nyumbani. Ndiyo.
Lakini kule nyumbani aliniona anakunywa chai kabisa, na wewe huku ukamuona tena baba.
Ndiyo.
Sasa ujue kwamba ukikaa vizuri na Mungu unakuwa na malaika ambao anafanya kazi na wewe.
Amin.
Haleluya.
Amin.
Mungu akubariki, ongeza makofi mengi.